Ama vimemuweka juu. Mboka mfano siri ya sifuri.
Mambo mrembo. Kwa majina anaitwa Kashasha. Vijana kijioni wanapenda kuniita antivirus.
Oh, jina zuri. Karibu. Kusaidie nini?
Ningependa kuwa na mawasiliano yako, dada mzuri.
Oh, inakuwaje babu, mbona sielewi?
Blaza, yule demu kanipiga simu. Amenipiga kipuuzi kishenzi, yani kama mtoto wa shamba.
Waliosema tamaa mbaya kweli umaanisha. Umenifanya nicheke sana. Sasa ndugu yangu, kwa maisha yalivyokuwa magumu namna hii na siku zote tunashinda kwenye bao, utapata pesa kununua simu nyingine? Oya, umepigwa kizembe sana kaka.
Acha ujinga wewe. Mtu yeyote anaweza kapigwa. Wewe unamuona mtoto mwenyewe alivyokuwa mkali yule. Mimi nikajua unakuja kunisaidia, kumbe naona kuja kuniletea mieyusho hapa bwana. Ah, oya. Kausha babu.
Mtoto wa mjini wapigaje kibwege namna hii? Mimi nikaja namjua, kumbe hakuna lolote.
Alipokosa pajui, alilokosa lijui, kabaki kama mkiwa analia peke yake. Usilie, usiumie, usilie, yatakwisha na yatakuwa sawa. Usilie, usiumie.
Patricia, Are you okay? Mbona umekasirika hivyo?
Dada, rafiki yako si anakuongelesha? Mbona umjibu?
Wewe. Wewe.
Imekuwaje, amekuwaje sasa? Mbona amebadilika? Nini kimemfika?
Naomba uniambie, ni nini kimekukasirisha hivyo? Patricia. Patricia. Patricia! What's wrong?
Mboka.
Mboka? Amefanya nini?
Halo?
Yes baby. Kwa nini umeondoka na hujaniaga?
Lupanda, kwa yote ulionifanyia unafikiri naweza nikaendelea kubaki kwenye nyumba yako kweli? Eh? Wewe ni mwanaume wa aina gani ambaye usijali hisia za mwanamke wako hata kidogo? Nimekuomba msamaha, nisamee, turudi kama zamani. Mimi bado nakupenda lakini hutaki kuelewa.
Ni sawa, lakini ulipaswa hata uniage ndo uondoke. Kwa hiyo uko wapi nikufuate?
Sipo, naondoka.
Sasa unawezaje kuondoka peke yako? Ungenisubiri nikupeleke na gari.
Gari? Unazungumzia gari Lupanda? Yaani gari ni kitu kidogo sana kwangu, hata mimi pia naweza nikamiliki.
Basi njoo nyumbani tuzungumze kwanza.
Utakuja wewe nyumbani kama unataka tuyazungumze. Naondoka.
Piskali hiyo. Pisi mwenye kushika mji wake. Yaani umewashika vidadadada vya hapa vyote vidomo fyu. Wewe ndo unatawala mji. Eh? Ilo mimi nakufuatilia muda mrefu. Unajua muda mrefu sana unanisumbua wewe. Alafu mimi nachoshangaa hivyo yaani madevu kakupa nini kwanza? Yaani mtu mindevu ile, yaani mindevu imekasha galabagala. Dili na mimi mtoto handsome boy HB, kala hii hapa imetulia. Eh? Rangi si jamani, eh? Handsome boy, check check ilivyotulia kwanza, eh? Eh?
Wewe mwenyewe ndevu unazo ila una. Bora tu yule mwenzako. Ndevu anazo na ila anazo.
Angalia upendo kwanza, angalia jinsi gani mtu anavyo. Unaona mimi nilivyoulamba hivi kwa sababu yako. Angalia tukikutana nini ile, si unaelewa? Ah, kisha nikubali. Ah bwana usinishike kiuno bwana, mimi sitaki. Ah.
Bwana, kuna sehemu nataka niende.
Wapi?
Kwa Madam Patricia pale.
Ah, 7,000.
Twende bwana, 7,000 nayo hela. Kwanza mimi nakulipaje mtu kama wewe?
Wewe naye wewe unanichanganya sana. Wewe twende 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 tu.
Mapenzi ni asali, mapenzi ni sukari, mapenzi ni matamu usisikie. Ukipenda haujali, chochote unakubali, ili mradi baby afurahie. Jama kupendwa raha, kupendwa raha.
Sipora matunda ya dada bana. Ah, ah.
Eti matunda ya dada bwana. Kwani mimi sio mtu?
Mboka ameanza uhuni. Yaani nimechukizwa. Hata sijui nimfanye nini.
Lisha, bado sikuelewi. Ni nini Mboka amefanya mpaka wewe ukasirike kiasi hiki?
Nimetoka hapo nje ya geti hapo. Nilichokutana nacho mimi mwenyewe mpaka saizi bado siamini. Kiukweli ameniharibia siku yangu yote leo.
Amekuharibia siku yako. Like how? Eh? Nielezee basi mimi nikuelewe.
Yaani hivi unajua Mboka nimemkuta yuko na mwanamke nje ya geti. Anamuomba sijui. Oh, finally. Yaani nimesubiri matunda kama nasubiri mbio za mwenge. Hatimaye ndo naletiwa saizi.
Samahani dada, nimekuangusha leo.
Mimi ninachompendea Carlo ni kwamba anajua kuomba msamaha pale anapokosea. I like that. Itunze sana.
Yeah. Yuko hivyo. Nampenda sana.
Shoga yangu vipi? Uko wapi?
Yaani wewe haufi mapema. Nimefikiria kukupigia na wewe umenipigia. Nimefika sasa hivi nyumbani kwangu. Nimetoka kwa mpenzi wangu.
Nimemfanyia bonge la drama.
We, umeenda? Ah, ila we mdada una hatari. Umeshindikana. Haya, niambie imekuwaje?
Uko wapi kwanza? Maana kwa simu haitoshi kukusimulia.
Mi nipo nyumbani. Kama vipi njoo basi shoga yangu. Maana mimi mwenyewe ninaombea hatari.
Poa, basi nitakuja baadaye kidogo. Kuna jambo naliweka sawa.
Nitafanya nini kama boss Patricia atanifukuza kazi? Lakini nimekosa nini? Siruhusiwi hata kuongea na watu. Yule Shamsa ni mwanamke, mimi ni mwanaume, tena lijari. Kuna shida gani kuzungumza naye? Anyway, nitajua cha kufanya. Mungu nisaidie kwenye hili.
Mboka. Mboka.
Haya. Ah,
Mbona mawazo?
hapana.
Umefanya nini dada? Mbona kapaniki? Yaani ungemuona amekasirika vibaya sana.
Sijamfanya kitu bwana. Nilikuwa nimekaa pale nje nafanya fanya usafi, akapita dada mmoja hivi hapo mbele hapo kuna duka fulani dogo hivi. Sasa kuna dada ambaye ana hilo duka, nikawa nazungumza zungumza naye pale nje nini na nini. Alivyofika naona hakupenda, lakini we Karo, huyo dada ni chombo kweli kweli, kanyoka. Na yule anafaa kuwa hata wifi yako, nikimleta hapa hapa tatikisika vibaya mno. Halafu kuna shida gani mimi kuongea na yule mwanamke? Mimi ni mwanaume tena lijari, chuma cha Mjerumani. Eti Karo, shida nini hapo?
Imekuwaje? Amekuwaje sasa?
Aya.
Mbona amebadilika?
Ha. Jamani.
Nini kimemfika?
Bwana vipi?
Fresh.
Mbona uko lesi mwanangu?
Ah, wewe acha. Yaani ninavyokuambia sasa hivi hapa kuna mwetu katoka kupigwa simu.
Ah. Mwanetu yupi? Alibungo, ali mzuri, mwanetu yupi? Maki hao ndo vyande vyande mtaani hapa.
Kashasha.
Kashasha huyu antivirus, antibiotic, mwanangu Nyerere. Kashasha hawezi kuibiwa simu mwanangu, mimi nakataa. Kashasha huyu ambaye namjua mimi. Hey, boni ya. Kashasha namba ujue kaka. Kaka Kashasha kama unavyoona kwenye taifa hili, Baba Nyerere ndo baba wa taifa mtaani kwetu. Kashasha ndo kama Nyerere. Kashasha kuibiwa simu mtaani kwetu.
Yule wanawake tukae nao mbali sana. Yaani Kashasha kapigwa simu na mke tena kapigwa kizembe sana yani.
Kaka Kashasha hajaibiwa, wewe Kashasha umjui. Kama ndio hiyo michezo mimi nikajua kapolo labda kafatwa nyumbani kavunjiwa mlango. Kashasha mdhaifu kwa wanawake. Kashasha unajua alikutaka Samsoni. Unasikia kusikia story ya Samsoni na Delila? Kashasha alikutaka Samsoni. Huo mchezo ambao kaifanya Kashasha shehe kufanyaga zamani. Mimi kuna namba ya mchumba shehe kumpaga Kashasha, akachukua simu yangu mimi niliweka charge getoni kwake, akampa mchumba. Hiyo michezo anakuchezeshea Kashasha bwana. Wewe Kashasha umjui?
Ah ah, sio hivyo. Tulikuwa zetu maskani tumekaa tumetulia. Tunacheza tu draft. Mara kidogo kapita mtoto mzuri pap. Kasha kumuona, kamtamani. Sasa akamuibukia, kumfuata mpaka pale. Oh, naomba namba simu, naomba namba simu. Demu kamwambia poa, nige simu yako. Demu kachukua simu kashanda kuandika. Jombe sikasema pembeni bwana. Demu kapanda katembea na simu. Tulimkimbiza.
Kaka Vishando. Hasa huo mchezo umetoka kama wiki mbili ujue zilizopita. Kuna mtu kafanywa hivyo hivyo hapa mtaani. Sasa hapo wewe cha kufanya, mwambie Kashasha nitafute.
Au sio?
Yaani usitake story nyingi kwamba kujua mimi ni nani mtaa huu, wewe mwambie Kashasha nitafute.
Basi poa.
Kama nilivyokuambia mwanangu. Ama mambo mengine sio simu nitaipata vipi, mimi ni nani? Mwambie anipigie mwanangu.
Hivi mwanamke una wazimu eh?
Tena sana sio kidogo. Hivi badala ya kuniomba msamaha unaleta ujeuri. Sikiliza nikwambie. Ni mwanamke aina gani anaweza kukubali kufanyia unayofanya?
Wewe unajua yule ni nani? Kabla kufanya utumbo wako uliofanya, unatakiwa niulize kwanza mimi.
Sikiliza Doni, nikwambie, mazingira yalitosha kabisa kujiridhisha kuwa yule ni mwanamke wako.
Wewe ni bure kabisa, wewe ni ovyo, wewe ni karai, wewe ni yai. Kutokana na ujinga wako uliofanya, kuanzia leo nasema hivi, mimi na wewe mapenzi tena basi, sitaki kuwa na wewe.
Utanirudishia muda ulionipotezea? Sikiliza babangu nikwambie, hapa haachi mtu. Yaani mimi na wewe ni sako kwa bako.
Yeah?
Mm.
Patricia. Yaani na uzuri wako wote huu. Na pesa zote hizi. Kweli umeenda kuangukia pale?
Usichokijua ndugu yangu, haya mapenzi ni upofu. Mimi mwenyewe hata sijui ameniwekea nini. Najikuta tu nimechanganyikiwa.
Yaani kiukweli kabisa, yule mwanaume sio level zako. Yeye unatakiwa upate mtu wa maana zaidi yake. Kwa nini yeye?
Hawa watu wa maana kina nani? Kama kina Michael? Hapana kwa kweli. Hapana Rebecca. Yaani ni heri uwe na maskini, anaweza akawa na fadhila.
Kosa langu kumpenda, kosa langu kumheshimu.
Malami.
Kama kumpenda kosa, nimekubali sawa, ila si ndo yeye. Kwenye mabonde na milima panda, tutashuka wote.
Habari yako kaka?
Nzuri.
Samahani, Spora nimemkuta?
Spora yupo ndani.
Afadhali naomba nikamuone tafadhali.
Sina taarifa yako. Mpigie simu Spora ndani aje akuchukue hapa. Nina maelekezo maalum kutoka kwa bosi wangu.
Hivi ni mwewe?
Eh?
Wewe ni nani kwenye nyumba mpaka kunizuia mimi rafiki yako kwenda kumuona?
Umeniita nani?
Wewe ni mwehu au hujanisikia?
Nakucharaza bakora wewe. Shwai. Ha! Watoto wananizoea vibaya hawa.
Sitengeneze maadui wewe. Mboka from zero to hero, uaminifu na kutokata tamaa vimemuweka juu. Mboka mfano siri ya sifuri, na kusina usichoke, pambana